Hoja ni kwamba na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele. Basi katika Mungu. Kuna watu wana wasiwasi, kuna watu wanahoji, kuna watu wanataka kujua kwa nini IBM Channel na MBM Channel, kwa nini ni Urusi? Kwa nini kila siku ni Urusi na sio Marekani? Na anapenda kujibu ya kwamba siku zote mchelea mwana mwisho wa siku basi hulia yeye. Na napenda kujibu ya kwamba kwa nini Urusi na sio Marekani ni kwa sababu mnamo mwaka 1914 na mpaka mwaka 1996 katika moja ya hotuba aliyotoa Minister Louis Farrakhan alisema kwamba America is a synagogue of Satan. Amerika ni hekalu la shetani. Amerika ni jumba la kishetani. Amerika wamejaa manyang'au. Amerika wamejaa matapeli. Amerika wamejaa majizi na watu ambao wakandamizaji wakubwa ambao wanajinufaisha kupitia migongo ya watu maskini. Kwa nini basi IBM mmekuwa mkisifia sana Urusi? Kwa nini basi IBM na MBM mmekuwa mkichangia sana, mkipondea sana Marekani na mkisifia Urusi? Au nyie wewe Mpoki Zakayo, Mpoki nani sijui huko na akina Isaya Benson Mwakilembe, au nyie ni vibaraka wa Urusi? Au nyie akina Shio akina Shio the Rich Voice, au nyie ni vibaraka wa Urusi? Kwa sababu tumewasikia muda mrefu mkisifia Urusi tu peke yake na sio Marekani. Na niseme wazi ya kwamba Marekani ni moja ya taifa ambalo lilichukua watumwa watu weusi na kwenda kuwatumikisha huko mashambani nchini Marekani, na watu weusi wamekaa utumwani kwa kipindi cha miaka isiyopungua 450 wako utumwani. Mfahamu tu ya kwamba Marekani yote ile kwa ujumla wake imejengwa kwa jasho, imejengwa kwa damu, imejengwa kwa mateso ya watu weusi. Ifahamike ya kwamba watu weusi wameteseka nchini Marekani kwa kipindi kirefu mno. Watu weusi wamenyanyasika mno kwa kupigwa mawe, kwa kuchomwa moto, kwa kuchunwa ngozi. Wamama wajawazito wametobolewa na kupasua matumbo yao. Wamama wajawazito wamevichanga vilitupiwa mbwa. Wamama wajawazito walifukiwa wakiwa hai. Wazee wetu walichukuliwa wakasukumiwa kwenye mapori waliwe na wanyama wakali. Wazee wetu walifanya kazi ngumu kwa muda wa masaa yasiyopungua 12 mpaka 20. Wazee wetu walinyanyasika mno, waliuawa, walifungwa, walipigwa mashambani, walibakwa, walilawitiwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 400. Na aliyefanya haya sio mtu mwingine, ni Marekani. Kwa nini Urusi na sio Marekani? Kwa nini sio na Isaya Benson Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa mmekuwa mko mstari wa mbele sana, mnaisifia sana Urusi? Mbona muisifii Marekani? Mnaipondea sana Urusi. Je, nyie ni vibaraka? Nasema hapana. Aliyehusika na mauaji ya viongozi wetu, aliyehusika na mauaji ya viongozi wa Kiafrika, viongozi wazalendo waliojitoa kimasomaso kwa ajili ya kulisaidia bara la Afrika, sio Urusi. Aliyehusika na mauaji ya viongozi wetu sio Urusi. Aliyehusika na mauaji ni Marekani. Naomba kuuliza, nani alimuua Patrice Emilio Lumumba mwaka 1961 nchini Kongo? Manyang'au hawa kwa kushirikiana na vibaraka wa Kiafrika walimkamata mzalendo Lumumba, wakamchukua, wakamkamata, wakampiga, wakamuua, kisha wakamtupa kwenye shimo, wakamfukia. Baadaye wakamfukua kwa ila zao, kwa ushetani wao, wakamtoa nje akiwa mfu, wakamkatakata vipande vipande, wakamtumbukiza kwenye asidi. Nani aliyemwondoa mtaalamu Osagyefo Kwame Nkrumah kama sio Marekani na washirikina wake kwa kutumia Operation Barracuda mwaka 1966? Kwame Nkrumah alipinduliwa madarakani na mwisho wa siku akaja kafa kwa stress na umaskini mkubwa mwaka 1972. Nani aliyehusika na mauaji ya rais wa kwanza kabisa nchini Togo, Sylvanus Olympio, Sylvanus Stefano Olympio, mzalendo huyu kijana msomi Afrika Magharibi aliyeuawa akatupwa kwenye ubalozi wa Marekani mwaka 1960 mpaka 63. Nani alihusika na mauaji ya mzalendo wetu? Nani alihusika na mauaji ya viongozi wetu? Nani alihusika na mauaji ya Noel Thomas Isidore Sankara, rais wa Burkina Faso, mzalendo kijana aliyeleta mabadiliko makubwa, ambaye ndani ya miaka 4 alipanda miti milioni 10 na akasema, chonde chonde, picha zangu msibandike kwenye maofisi yenu, kwenye maofisi yenu, kwenye ofisi za serikali ondoeni picha zangu, isipokuwa bandikeni picha zenu nyie na za watoto wenu, ili mnapoiba mjue mnawaibia watoto wenu. Nani alihusika? Nani alihusika na mauaji ya viongozi mbalimbali Afrika? Nani alihusika na mauaji ya Haile Selassie mwaka 1974 mpaka mwisho wakamuua, wakamfukia ama wakamzika chooni? Nani alihusika? Mara kila siku wao wakina Mpoki Buya, si nani Shio na Mwakilembe, mkobize sana kuzungumzia Urusi, mkobize sana. Je, nyie ni vibaraka wa Urusi? Tunasema hapana. Nani alihusika na mauaji ya kumwondoa mzalendo wa Kiafrika, baba wa Afrika, mkombozi wa Afrika, aliyebadilisha Libya kutoka kuwa jangwa mpaka kuwa nchi ya ahadi, nchi ambayo watu wengi walitamani kwenda kuishi hapo Libya? Nani alimuua Muammar Colonel Gaddafi? Nani alimuua Muammar Colonel Gaddafi mwaka 2010? Wakamkamata, wakamburuza, wakamchoma choma, wakamvua nguo, mwisho wa siku wakamchapa risasi. Laana na iwe nawe, laana na iwe nawe, na iwe naye wote wale ambao walihusika na mauaji ya Muammar Colonel Gaddafi, baba wa Afrika, mwana mapinduzi, mwana mabadiliko, ambaye alikufa kama mdudu na akavuliwa nguo na vijana wadogo wenye umri wa miaka 25 waliotumwa na manyang'au. Oh, Mpoki na Shio na Mwakilembe, mnaipondea sana Marekani, mnaisifia Urusi. Nani alihusika na kuwachukua watu weusi, kuwaua kinyama, kuwatupa baharini, kuwazika wakiwa hai, kuwafunga minyororo miguuni, kuwatoboa macho, kuwalawiti, kukata sehemu zao za asili? Nani alihusika kama sio wazungu? Watu weusi wameteseka sana, watu weusi wameteseka sana. Oh, wakina Shio, kwa nini mnaisifia sana Urusi? Nani ambaye alitawala bara la Afrika? Nani ambaye alikaa mkutano ulioita Berlin Conference wa mwaka 1884 mpaka mwaka 1885, mkutano wa manyang'au? Oh, mkutano wa manyang'au huu ambao ilisababisha Afrika ikagawanya katika vipande vipande, ya Afrika ikawekewa mipaka, wazungu katawala bara la Afrika. Nani alitawala Afrika? Nani alitawala Afrika akaifanya Afrika mpaka leo hii ikawa maskini, haitamaniki, ikawa maskini, haina hali? Afrika ambayo mpaka sasa hivi haijapiga hatua yoyote ile. Nani alileta ukoloni Afrika? Oh, nyie wakina Shio na Mwakilembe na Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mbona mnazungumzia sana kuhusu Urusi? Au nyie ni vibaraka wa Urusi? Au nyie ni chawa wa Urusi? Nasema nani alihusika na vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Angola, vita ambavyo vilianza mwaka 1975 mpaka mwaka 2020, mpaka mwaka 2002, vita ambavyo visababisha watu zaidi ya 200,000 kupoteza maisha. Nani alihusika? Nani alikuwa ni mfadhili mkubwa wa vita vya Angola? Nani alikuwa na mfadhili Jonas Maleu Savimbi? Ni nani? Nani alihusika? Nani alihusika na mauaji ya Phila Ndwandwe Afrika Kusini? Mwanamama Phila Ndwandwe Yeye na mtoto wake walikamatwa, wakatobolewa macho, wakauawa, wakatobolewa mpaka matiti yao. Nani alihusika na mauaji ya Phila Ndandwe? Nani alihusika na mauaji ya Robert Mangaliso Sobukwe? Nani alihusika ya mauaji ya Abraham Tilo mwaka 1972? Mtetezi huyu wa elimu ya Kiafrika. Nani alihusika? Nani alihusika na mapinduzi ya David Dacko hapo Afrika ya Kati miaka hiyo? Nani alihusika? Nani alihusika na upandikizaji wa viongozi vibaraka barani Afrika? Nani alikuwa anamlinda? Nani alikuwa anamlinda Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga? Nani alikuwa anamlinda Abdeli Bokassa Afrika Kati? Nani alikuwa anamlinda? Nani alihusika na mauaji ya viongozi mbalimbali nchini Rwanda? Nani aliyesimamia mauaji ya kimbari ya mwaka 1998 nchini Rwanda? Watu zaidi ya 800,000 waliuawa ndani ya siku tu 100 pekee. Nani alihusika? Nani alihusika na upandikizaji wa makundi ya magaidi Afrika nzima? Oh, utasikia Boko Haram, oh, utasikia Janjawidi, oh, utasikia Seleka, oh, utasikia Banti Baraka, oh, utasikia Maimai, oh, utasikia sijui, utasikia tu kule Boko nani, si Al-Qaeda. Oh, nani anahusika? Utasikia M23, utasikia Lordless. Nani anahusika na ufadhili wa makundi ya kigaidi Afrika ili Afrika isitawalike? Nani anahusika? Oh, Mpoki na Shio na Isaya Benson Mwakilembe, mbona mnazungumzia sana Urusi? Mbona mnaipendelea Urusi? Au nyie ni chawa wa Urusi? Au nyie ni vibaraka wa Urusi? Hapana, sisi sio chawa wa Urusi, tunasimamia haki. Urusi ya kuhusika na mauaji ya watu weusi nchini Kongo, Urusi ya kuhusika na mauaji ya viongozi wetu wa Afrika, Urusi ya kuhusika katika biashara ya utumwa, Urusi ya kuhusika katika kuligawa bara la Afrika, Urusi ya kuhusika katika mauaji, utapeli, uwizi, unyonyaji wa mali za Afrika. Urusi ya kuhusika. Urusi isipokuwa alisaidia pakubwa harakati za Afrika katika kudai uhuru mwaka 1960. Urusi amekuwa ni ndugu yetu, amekuwa ni rafiki yetu, amekuwa ni msaidizi wetu kwa kipindi kirefu tangu mwaka 1945. Kwa nini Urusi? Urusi anasimamia haki tofauti na Marekani. Marekani ni wanyonyaji, ni matapeli, ni wauaji, wanakuja kama vile watu wazuri lakini sio wazuri. Kwa nini Afrika ni maskini? Kwa nini Afrika sio kama Marekani? Kwa nini Afrika sio kama Ulaya? Kwa sababu umaskini wetu sisi ndo utajiri wa wazungu. Ujinga wetu sisi ndo kunufaika na kuendelea kwa wazungu. Vladimir Putin ni kiongozi mzalendo. Vladimir Putin ni kiongozi wa uhakika. Vladimir Putin sio ndumila kuwili. Vladimir Putin anasema moja ni moja, Putin akisema mbili ni mbili. Hana kuyumba yumba, hana kujilambalamba, sio mnyonyaji, sio nyang'au, sio mtu ambaye anaamini katika ushoga. Putin ni kiongozi aliyesimamia ukucha. Putin hakuhusika na mauaji ya watu weusi nchini Rwanda. Putin hakuhusika na mauaji ya watu weusi nchini Kongo. Putin hakuhusika na biashara ya utumwa. Putin hakuhusika katika kuligawa bara la Afrika. Putin hakuhusika katika mauaji ya watu weusi Afrika. Putin hakuhusika katika kutengeneza umaskini Afrika. Putin ni kiongozi wa uhakika, ni kiongozi haswa aliyekamilika. Oh, kwa nini Isaya Benson Mwakilembe na Rita Jishio na Mpoki Buya Kamina Mwandagasa mnazungumzia sana Urusi? Urusi? Urusi ni ndugu yetu. Urusi sio nyang'au. Urusi sio muhuni. Urusi sio mtu wa kulembalemba. Urusi anasimamia ukweli, anasimamia na haki. Na hivyo hivyo hatuko upande wowote, isipokuwa tunaangalia wapi kwenye haki, wapi haki inatakiwa isimame. Mnyonge mnyongeni, haki yake impeni. Umoja wa Kimataifa na Marekani walikuwa na mpango wa kuigawa Urusi katika vipande vipande kama walivyoigawa Afrika mwaka 1984 huko Berlin Conference. Yangu ni hayo. Asanteni sana, asanteni sana Wakulungwa, asanteni sana, asanteni sana Wanazengo, asanteni sana. Ulikuwa nami Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.